Sabra, anaendeleaje kakaako? Mama, kaka anaendelea vizuri, japo si vizuri sana. Hata kumuona sijamuona kwa sababu daktari kasema haturuhusiwi kwenda kumuona mpaka tupewe ruhusa. Vipi na wewe unaendeleaje mama yangu? Mi hali yangu ndo ile ile tu ya siku zote. Pole mama, ngoja nikuandalie chakula. Daktari huyo anakuja, sijui ana taarifa gani. Jamani, poleni sana. Madaktari wamejitahidi kadiri ya uwezo wao, lakini mgonjwa wenu amefariki. Ha, Adamu mume wangu jamani.
Jamani, kama kawaida, mazishi yameshafanyika na kama ilivyo ada, baada ya mazishi tunaangalia marehemu kaacha nini na vile vitu alivyoviacha tunaangalia ni akina nani wanahusika kuvimiliki. Kwanza lazima tujue marehemu kaacha watoto wangapi. Barozi, marehemu hakuacha watoto, tena hajaacha watoto hata mmoja. Hakubahatika kuwa na mtoto, lakini kaacha mke, huyo shemeji yetu Zuwena. Nje ya mali ambazo marehemu aliziandika kwenye daftari, ni mali gani nyingine Zuwena mke wa marehemu wazijua?
Barozi, mimi ninachojua mume wangu aliacha gari moja ambalo linabebea majani ya kulishia ng'ombe, ndo ninachokijua, hakuliandika kwenye daftari.
Kwa nini lisiandikwe kwenye daftari? Au si mali halali ya mzee Adamu?
Hapana balozi, hakuna chochote ninachokijua juu ya umiliki wa gari.
Je, hakuna mlalamikaji yoyote aliyejitokeza juu ya mali alizoacha marehemu?
Barozi, hakuna mtu yoyote aliyekuja kulalamika juu ya mali alizoziacha marehemu.
Basi ni sawa. Kutokana marehemu alimpenda sana mke wake Zuwena. Hakika mie nasemaje, hizi mali zote tutamkabidhi Zuwena.
James, embu achana na Sabra. Sabra wala muendani. Yeye maji ya kunde na wewe maji ya kunde. Toka na mimi, mtoto white wala sijichubui.
Mwaija, embu acha utani bwana. Kiukweli Sabra mimi siendani naye. Wewe ndo mtoto ambaye naona tuna fiti, tunafanana. You are my type.
Tena wewe mwanaume, siku hizi mimi nakupenda mpaka naumwa. Sabra akija kuniletea utani, yani tutapigana kwa kweli. Mimi nakupenda, sitaki urudiane na Sabra.
Hapana, Sabra mwenyewe sasa hivi hayupo kabisa moyoni mwangu. Yaani kwenye moyo wangu hana nafasi. Nafasi hii umeichukua wewe. Nakupenda sana Mwahija.
Vipi mwanangu Sabra, mali mmegawa vizuri? Ndiyo mama, lakini mali zote amepewa wifi Zuwena.
Hata hivyo ni vyema mwanangu Sabra, kwa sababu kakako Adamu alikuwa anampenda sana mke wake Zuwena. Walivyomgaia yeye hakuna kinachoharibika. Pia Zuwena ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutaishi tu kwa amani hapa ndani, hakuna kibaya kitakachotokea.
Hakika mama, hakuna kitakachoharibika. Na pia ili kuondoa ndugu lawama, tumeona ni bora tu apewe Zuwena, kwa sababu tungegawana sisi, Zuwena asingejisikia vizuri. Pole mama, ngoja nikuache upumzike, naona hali yako si nzuri. Zuwena wifi yangu, muda wa swala umefika huu, twende msikitini. Nashukuru kwa kunikumbusha Sabra, wewe tangulia tu, mimi nakuja. Kwanza itabidi niende saloni nikasuke, alafu niende dukani nikanunue nguo mpya, maana toka niolewe hapa na mzee Adamu sijawahi kununuliwa nguo mpya mimi.
Zuwena mwanangu, Zuwena, sijui kashaenda msikitini.
Unaye mama, nimechoka jamani, kila siku Zuwena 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 Zuwena, hana mtu mwingine anayemuita humu ndani, Zuwena tu. Kwanza nitoke niende zangu saloni mie.
Sabra, wifi yako yu wapi leo? Mbona waenda peke yako msikitini?
Wifi kanambia nitangulie, anakuja. Kasema yeye mwenyewe kwamba atakuja msikitini, niende tu nitangulie.
Mawazo ya kufiwa na mumewe bado yapo kichwani mwake, tumuache, yakiisha ataendelea na ibada.
Kweli kabisa swadakta, maana yule alikuwa anampenda sana kaka yetu Adamu, ndio maana mpaka leo bado mawazo na fikra zinamjia kichwani mwake.
Basi tumwombee, atakuwa sawa tu.
Sasa hapa najiona mwepesi kabisa, Zuwena binti mrembo, yaani nimependeza kweli kweli. Nimejiangalia kwenye kioo kule saluni, nimeona nimependeza, hizi bridge zimenitoa kweli. Yaani nilikuwa navaa hijabu mpaka na kela. Sasa hivi hamna kuvaa hijabu, nina pesa, nina magari, nina makampuni, nimeachiwa yote ya kwangu hayo. Tena kesho mapema niende zangu dukani nikanunue nguo. Kila siku kuvaa magauni kama Siti binti Saada mimi siwezi. Sasa hivi nina pesa, lazima nikae kimjini mjini. Pale nyumbani hakuna mtu wa kunisumbua, zile pesa zote ni zangu. Toka mwanangu Adamu afariki, Zuwena hakuja kuniangalia huku ndani, sijui ana maana gani. Atakuwa anashinda huko huko msikitini, atakuwa na huzuni kiasi gani huyu mdada. He, siamini macho yangu, hili jumba lote ni la kwangu. Kwa kweli mwaka huu nitawanyoosha, yaani ni mwendo wa kuruka majoka tu.
Zuwena.